Asifiwe. Mungu wetu ainuliwe. Tuketi kidogo. Aliyetuumba atusaidie. Aliyetuumba atusaidie. Nimekumbuka jambo moja, nikasema wacha niongee tena kidogo. Nakumbuka wakati Mungu ananichukua kunipeleka kwenye ukumbi wa hukumu kwa mara ya pili. Inawezekana ni mgeni, lakini tunaweza tu kusikiliza kwa mara ya pili. Nasema mara yangu ya pili nilijikuta tu niko katika foleni. Nilijikuta niko nyuma ya mtu. Na tulikuwa tunatembea kwenye spidi ambayo huwezi ukaicontrol. Yaani wewe haujilimiti nitembee kwa spidi gani. Kuna nguvu inayokuendesha usiyoiona. Tulikuwa tunatembea kwenye ile foleni, tulikuwa watu wengi. Tumeenda, tumeenda, wakati nimeinua macho yangu nikatazama, nikaona oho, tunaelekea pale pale mahali ambako wanadamu, kila mwanadamu ukifa utafika. Yaani utafika. Umeingia ndani ya kanisa, tunaliita jina la Mungu, tunaita Yesu, utafika mahali ambapo Mungu ni Mungu wa haki. Kabla mwanadamu apate kuhukumiwa kwamba wewe haustahili uzima wa milele, lazima ufike mahali ambapo utaonyeshwa kwa nini haustahili uzima wa milele. Usije ukafika kuzimu ukaanza kusema mimi Mungu amenionea. Mimi Mungu amenionea. Mungu hujanitendea haki. Bwana asifiwe. Nifupishe tu kile ninachotaka kusema leo. Wakati tumefika, tuliingia ndani ya ukumbi, tukaingia. Wakati tumezama wote, tulikuwa tumezama, ukumbi ulikuwa ni mkubwa. Nilifanikiwa kuona lango tuliloingilia, ila kwamba ningechora niseme kwanza hiyo akili sikuwa nayo ya kwamba hivi tumekaa kwenye huu ukumbi ni mraba wake ni urefu ngapi ama kwenda urefu wake ni ngapi, akili hiyo sikuwa nayo. Ila wakati tumeingia ndani ya ule ukumbi, nakumbuka kulikuwa kimya, kimya. Ni yani hakuna kimya kwa maana ya kimya totoro. Wakati tumezama ndani ya ule ukumbi, tulikuwa watu wa jinsia mbalimbali. Walikuwepo wanaume, walikuwepo wa baba, walikuwepo wa mama na walikuwepo na watoto. Wakati tumezama ndani ya ule ukumbi, mimi nilichokiona, mimi naliona vitu, ni tunapenda kutumia lugha vimashine kwa sababu sina lugha ya kibinadamu. Ila vilikuwa vitu kama vimashine vingi vingi, utitili. Vilikuwa ni vingi vingi ndani ya ule ukumbi. Na vile vimashine vilikuwa vimebeba taarifa za binadamu toka umekuja hapa duniani na mwisho wako wa kutoweka hapa. Na Mungu ni wa ajabu. Wakati tumefika katika ule ukumbi, tuko kimya, hakuna anayeongea na mwenzie, hakuna anaye, yani hausiki, kumekaa kimya. Ila nilijikuta mimi nimechukua hatua, naenda mahali kulikuwa na kimashine changu. Yani hakuna mtu huwezi kuenda kwenye taarifa za mwenzio. Yani kuna namna Mungu ameconnect roho, yani unajisemea mimi ni huyu. Yani mimi ni huyu. Yani wewe ni, yani roho yako inasema ndio mimi ni huyu. Wakati tumefika, na mimi nilisimama mahali kulikuwa na kile kimashine changu. Ndani yangu nilikuwa ni dhambi ikiweko ndani ya moyo. Nilikuwa natamani ndani yangu ningetoa rushwa. Nilikuwa natamani ile mashine, natolea mfano. Mfano naona hapa, hapa tunaona wote. Ilikuwa hapa ukisimama kwenye ile mashine inaanza kutoa kilichoko huku ndani, kama ni dhambi ama ni haki. Ilikuwa haitoi kwa sababu haiongei, hakuna sauti ya kuongea wala hakuna mtu aliyekuwa anaongea. Ila ile mashine ilikuwa ina mianga miwili. Ilikuwa inatoa mwanga wa blue magic, blue Masai ama mwanga mwekundu. Kwa hiyo mtu alikuwa akisimama katika ile mashine inakuwa kama skana. Tunajua skana inavyofanya kazi. Kwa hiyo ilikuwa ina kama ufito fulani unapitisha mwanga hapa. Unaanza hapa. Ukaanza, mimi nimekaa kwenye ile mashine yangu, ikaanza ikaenda ikaenda. Ninaongea mwenyewe, naiambia ile mashine, tafadhali usionyeshe dhambi yoyote kama iko. Ukionyesha dhambi nimekwisha, usionyeshe dhambi yoyote kama iko. Lakini mashine haiwezi kunijibu kitu.
Rushwa tunatoa duniani. Unajua ni mazingira ya rushwa, sio? Ni moyo unajaribu kutoa hakuna rushwa. Wakati mashine imeenda inatoa mwanga wa blue, mwanga wa blue. Unatamani uanze kuomba useme katika jina la Yesu. Mwanga ule umeenda, ulipofika kieneo kama hapa, ile mashine iliruka ikafanya, ilitoa mwanga mwekundu ikafanya ta. Nikasema nimekwisha. Ndani yangu niliingia mashaka ambayo hayawezi kuweko duniani, hayapo. Nikiwa katika ile mashaka najua nimekwisha. Ule mwanga ulioonekana hapa, ile dhambi iliyoko hapa, hakuna aliyeniambia. Ile dhambi ilianza kuonekana kwenye mwili wangu. Saa ile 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 mashine imereflect ta. Nasema nimekwisha, ile dhambi ikaanza kuonekana kwenye mwili wangu. Wakati ile dhambi inaonekana kwenye mwili wangu, sikujua nilitokaje ndani ya ule ukumbi. Nilijikuta mimi niko nje ya ukumbi, ninatembea kwenye ardhi ilikuwa ina changarawe kama reddish, sio nyekundu. Nikisema reddish, nikisema kwa Kiswahili kama nyekundu, kama nyekundu, lakini sio nyekundu. Sijui niseme ile rangi, mimi sijui niiteje. Nilijikuta natembea kwenye ardhi yenye changarawe. Ninatembea nyuma, bado niko katika nguvu ile ile ambayo inaniendesha, ambayo siwezi kusema nirudi nyuma wala niende kushoto wala kulia. Nilikuwa ninatembea naenda kwa spidi, na mbele yangu kulikuwa naangalia, nilipoinua macho naliona tanuru la moto, kulikuwa kunatoka moshi moshi, na ndiko nilikokuwa naelekea. Wakati natembea nyuma yangu walikuwa wanakuja wenzangu na wao ambao wametolewa kule na wao ambao dhambi zimeonekana. Wakati natembea, kabla sijaingia kwenye tanuru la moto, ndiko mahali nilipokomeshewa. Nitaka kusema nini? Kilichoonekana hapa kilikuwa ni nini? Ilikuwa ni dhambi ya wazo. Bwana asifiwe. Ilikuwa ni dhambi ya wazo ndiyo iliyonikosesha nikatolewa mahali pale. Kama dhambi ya wazo. Tunahitaji Mungu sana. Wokovu sio wa mtu. Wokovu ni wako, wokovu ni wangu. Anasema Zaburi ya 19 mstari wa 14, mawazo ya moyo wangu. Kwa nini nafikiri Daudi aliomba hivi? Alimjua Mungu ni msafi kwenye fikira, ni msafi kwenye mawazo. Anasema mawazo ya moyo wangu na yapate kibali mbele zako, niwaze vinavyokubalika mbele za Mungu. Hakuna mwanadamu anaweza isipokuwa Mungu amemsaidia. Bwana asifiwe. Tunawaza vitu vingapi? Hata saa hii naongea, saa ingine nawaza dhambi. Saa hii naongea, jirani yangu, acha kulala bwana. Bwana asifiwe Wakristo wenzangu. Bwana asifiwe. Ilikuwa ni dhambi ya wazo, fikira ambayo hata jirani yako hawezi kukusaidia kwa sababu hajui unawaza nini. Ni kitu ambacho kinafunuliwa, anayekijua ni Mungu peke yake. Mungu atuhurumie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie sana. Dhambi nyingine tunaweza pambana zikaonekana kama zinapambanika. Au mtu anaweza akakuona akasema, mama mchungaji, leo umekuja nguo yako umevaa haieleweki, haina utukufu wa Mungu, iache. Si umeiona ndio maana umenisaidia. Utanisaidiaje wazo? Haulioni, sio? Kwa tunahitaji Mungu. Lazima kila mtu ajikane. Na Mungu mbinguni atusaidie kuokoka kweli kweli. Mungu awabariki. Naomba niishie hapa. Mchungaji, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Watakatifu wa Mungu, Bwana asifiwe.
Nilifikiri wengi watafika kwa sababu leo ni siku hata makazini watu hawaendi. Amen. Lakini mazoea kwamba nitaenda kesho. Kumbe ujumbe wako ulikuwa ni leo. Tujiandae kuwa mtu wa toba wakati mwingi. Amen. Toba ya maneno. Bwana asifiwe. Toba ya mawazo. Nisha kutetemeka. Mungu, yaani utamani hata ufe. Ni heri ambaye uko hai sasa. Fikiri ambaye amekufa sasa hivi. Yaani hivi tunaongea kuna mtu amesema na kuna mtu anakataliwa sasa hivi anaenda jehanamu, ameshika kichwa analia, huwezi kurudi nyuma. Naomba isije kaa kwako, isije kaa kwako. Maadamu uko hai una nafasi ya kutengeneza. Yaani wewe ni utajiri mkubwa sana. Watu fikiri kuwa na mabilioni na majumba, unafikiri nilikuwa na, ungetamani roho yako iwe salama. Maadamu hujafa leo, Mungu anakupenda kuliko kingine. Watu wafikiri Mungu anipendi kwa sababu labda sina gari, sina nyumba, sina hiki. Haujui kwamba wewe kuwa mzima, Mungu amekupenda ili utengeneze. Anakupenda kuliko mtu mwingine yeyote. Kuliko ungekuwa na mabilioni, kuliko na magari maelfu. Kuna mtu leo atamani chochote, ameacha vitu duniani na anatupa, anatamani bora angekuwa mtu ambaye hana kitu duniani lakini akaenda mbinguni. Kwa hiyo uzima wetu ni wa thamani mbele za Mungu. Ukiona umepata nafasi ya Jumatano, nafasi ya Ijumaa, Jumapili, Jumanne kwa mama, usiseme mbali, usiseme nimechoka. Hapana, yamkini utafika kwa wamama, utakutana na mtu atakufundisha, atakwambia hapa tengeneza. Utaenda kwa vijana, usizoelee ibada. Wakati wote mwanadamu una nguvu uko duniani, tumia nguvu zako vizuri. Mimi naamini leo wewe uliyesikia hata ushuhuda huu, maisha yako yatabadilika. Kwa namna fikira yako na kumbe wazo tu. Asingesema nikafikiri mchungaji tena atumie dhambi gani hiyo, akatumia ni dhambi ya wazo tu. Na uenda kumwazia tu mtu vibaya. Amen. Au mwaza tu ba Mungu, kwani Mungu afanya? Yaani ni hicho wazo fikiria. Sio ya kutenda, sio ya kupiga. Kote huku kuzuri, aka tu kadogo kawazo kana uone Mungu ambavyo yuko serious kiasi gani. Mungu atuhurumie. Mungu atusamehe. Anisamehe mimi, akusamehe na wewe pia. Unayenifuatia, unanitazama mahali popote ulipo, tengeneza mambo yako kabla hujaondoka. Bwana asifiwe. Toba ni hapa duniani. Baada ya kufa huwezi kutengeneza. Utaenda kutengeneza jehanamu ukilia na kusaga meno. Mungu atuepushe na hiyo katika jina la Yesu.